Namshukuru Mungu katika vyote. Amina. Tasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Tunauona uasi tangu hapo mwanzo, tangu hapo mwanzo ulivyoingia, na ikawa vilio na mateso juu ya mwanadamu. Hata hivi leo hii bado hivyo vitu vinaendelea. Tunauona uongozi wa Mwenyezi Mungu aliyoweka katika dunia, jinsi ya kuenenda tangu hapo mwanzo. Mungu alimsimamisha mwanaume awe sehemu ya kichwa katika uongozi, awe kichwa katika uongozi, awe kichwa katika uongozi. Tangu hapo mwanzo, Mungu ni wa kanuni na taratibu. Dunia tunajiendea kwa mfumo wa Mungu. Hata wanyama, hata mimea, hata mchanga, hata mawe, hata samaki, hata kila aina ya mdudu, hata nzige, hata sisimizi, unaenda kwa kanuni na taratibu za Mungu. Je, mwanadamu si zaidi ya hivyo vyote ambavyo tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu? Tuwe katika sehemu ya kutimiliza utimilifu wa Mungu katika njia zake. Ninaongea na kila binadamu. Nitaangazia uongozi uliopo nchini. Samia Suluhu Hassan, umekuwa rais wa nchi ya Tanzania. Imetokea kama ilivyokuwa, ukawa rais wa nchi hii. Ila nakuomba ukimaliza muda wako, kaa pembeni waongoze wanaume, kaa pembeni waongoze wanaume. Nchi inateketea kwa sababu mwanamke umejinua, wanawake mnazidi kujinua, kuwakalia wanaume vichwani, ambapo ni kinyume na agizo la Mungu na mfumo wa Mungu. Duniani tupo kwa taratibu na mfumo wa Mungu. Cheo kikubwa.